Fullshangwe TV, habari zaidi.
28 Oktoba, siku ya uchaguzi. Na kama mnavyojua uchaguzi ni mchakato. Tuna maandalizi ambayo yalikuwa yanaendelea na yameanza tangu zamani, mambo yaliyofanyika kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi, na kuna mengine yatafanyika baada ya uchaguzi. Na kila hatua tuliyoifikia tumekuwa tukiwashirikisha wadau wetu muhimu na kupeana taarifa ili kuwa na uelewa wa pamoja, ili kukwepa maneno ambayo yanaweza kusemwa na mtu bila kuwa na uhakika nayo, halafu yakaleta taharuki miongoni mwa Watanzania. Lakini kila inapokuwa ikitokea hivyo, wakati mwingine tunaambizana, afu wakati mwingine mtu anasahau. Sasa wanaposahau ndio pale tunapotoa taarifa tena kwa umma, lakini inakuwa inatupotezea muda sana. Kwa hiyo leo tuliona tuwaiteni hapa kwamba leo tarehe 15 tutakabidhi vyama vya siasa nakala tepe ya daftari la kudumu la wapiga kura, sababu daftari la kudumu la wapiga kura ndio tulianza kuliandaa tangu wakati huo, na tukawa tumelipata daftari. Sasa tukachakata tukapata orodha ya wapiga kura ambayo pia vyama vilipewa hiyo orodha ya wapiga kura ili kuweza kuitumia hasa kwa ajili ya wadhamini. Lakini baadaye tukatengeneza vituo vya kupiga kura ambavyo tunavyo ni vituo kwa upande wa Tanzania bara ni 80,155 ambavyo tutatumia hivyo kwa upande wa Tanzania bara, lakini kuna vingine tutatumia vya Zanzibar. Sasa kwa hatua tuliofikia leo, tutakabidhi nakala tepe ya daftari la kudumu sasa la wapiga kura lenye picha, lenye majina na takwimu za hao waliojiandikisha kupiga kura. Lakini pia tutakabidhi orodha ya vituo vya kupigia kura hivyo kwa vyama vya siasa. Halafu tutakabidhi mfano wa karatasi ya kupigia kura kwa nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais. Lakini pia kama mlivyosikia, jarada la nukta nundu ambalo linaitwa tactile ballot folders ambalo litatumika kwa wale watakaoweza kulisoma, wasioona, ili kusudi kuweza kupigia kura. Na kwa sababu nao walitaka kuitisha mkutano, tukasema basi tunalo jambo hili hapa, tumewaalika na wao waje hapa, watapata dakika zao kama 10 kuelezea, kwa sababu uchaguzi wa mwaka huu Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetoa fursa ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na tactile ballot papers au kwa ajili na nukta nundu kwa ajili ya wasioweza kuona kutumia kupigia kura, kwa wale wanaweza kusoma hizo nukta nundu. Lakini pia kutakuwa na makabidhiano haya yanafanyika kwa mujibu tu wa kanuni ile ya 37 ya kanuni za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura za mwaka 2018 ambayo inaielekeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuvipatia vyama vya siasa nakala ya daftari kwa ajili ya utambuzi wa wapiga kura wanaoingia katika kituo cha kupigia kura, kwa sababu linakuwepo hili daftari na tumesha reprint hili daftari na limeshasafirishwa, litakuwa kwenye kila kituo, na mtu anayekwenda pale lazima aende na kadi yake. Akifika watamuona kadi yake, namba yake ya kadi, alafu wanamtiki. Na mtu akienda pale na kitambulisho ambacho sio chake atagundulika tu. Kwa hiyo kama kuna watu tumekuwa tukisikia vitambulisho vinakusanywa wanajaribu kutaka kufeki, sisi tunalo daftari ambayo ndio itakuwa controlling version yetu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ataweza kupiga kura ambaye sio. Na kama kuna mtu atakuwa amefoji kadi atapatikana na atashughulikiwa. Aidha, orodha ya vituo vya kupigia kura pia imetolewa tayari kwa vyama vya siasa ili kuviwezesha vyama kuwasilisha orodha ya majina ya mawakala watakaopangwa katika vituo hivyo siku ya kupiga kura. Kule kwenye ngazi za wasimamizi wa uchaguzi kwenye majimbo tayari nao watatoa hii orodha, nadhani wameshaitoa, ilikuwa ni siku 14 kabla ya jana, nadhani hilo jambo limefanyika sehemu mbalimbali, kwa lengo la vyama sasa vya siasa kupanga mawakala kwa kila kituo, kwa sababu unakuwa na wakala Kama ni mtu anaitwa Juma Hamisi, kituo A, na taarifa zake zinakuwepo. Sasa vyama vitakapochukua ile orodha, vyama sasa vinakwenda kuwapanga wale mawakala kwenye kila kituo, jina la wakala na jina la kituo. Ile orodha sasa itarudishwa kwa msimamizi wa uchaguzi siku 7 kabla ya tarehe ya uchaguzi, na wataapishwa pia hizo siku 7 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Kulikuwa na taharuki jana sehemu nyingi kwamba wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo walitoa utaratibu wa kutaka watu wapeleke majina hayo leo. Hiyo ni kinyume cha utaratibu. Tunazingatia kifungu cha 57 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kwamba wale wataapishwa siku 7 kabla ya siku ya uchaguzi ambayo ni tarehe 21 Oktoba. Kwa hiyo kama kuna msimamizi wa uchaguzi alijipa hayo mamlaka, hana na yapuuzwe kabisa. Majina mpeleke tarehe 21 Oktoba. Tusingelipenda taharuki kwenye jambo hilo. Kwa hiyo maelekezo ya tume ni kwamba majina yale ni tarehe 21 Oktoba ya mawakala, lakini sasa wataapishwa siku hiyo hiyo, lakini muwe mmeshawapanga kwenye vituo. Chama ambacho hakitapeleka mawakala kimewapanga kwenye vituo, kwa sababu orodha ya vituo mmepewa, mawakala wake wanaweza wakakosa fursa ya kuapishwa. Hilo napenda nilifanye liwe clear kabisa, ili kusije kukaa na taharuki, kwa sababu kuna baadhi ya vyama vingine unaweza kukuta kwamba hawataki kupeleka au kufuata utaratibu, wakataka kupeleka labda zimebaki siku 3. Chama cha aina hiyo kitakuwa kimejikosesha fursa ya wakala wake kuapishwa na kushiriki kwenye uchaguzi. Tunawasihi sana utaratibu ufuatwe. Sisi tumetoa orodha ya vituo vya kupigia kura siku 14 kabla ya siku ya uchaguzi, ili chama kiende kikae kiwapange wale mawakala kwenye vyama, kwenye vituo, na hiyo irudishwe kwa msimamizi wa uchaguzi ambaye yeye sasa atawaapisha, wataapishwa wale mawakala siku 7 kabla ya, na itaandaliwa barua rasmi ya utambulisho ambapo kutakuwa na jina la wakala wa chama fulani na jina la kituo na picha, ambavyo hivyo sasa ndivyo watapewa wasimamizi wa vituo vya kupigia kura, ili tarehe 28 itakapofika huyu mtu haendi na chochote, barua inakuwa iko kwenye kila kituo, na watakapofika wataruhusiwa kuingia kwenye vituo bila kucheleweshwa. Vyama vya siasa vinashauriwa kutumia mfano wa karatasi ya kura mtakayoipata leo, ambazo zimetolewa kwa vyama vya siasa kuwaelimisha wanachama na wafuasi wao kupiga kura kwa usahihi ili kupunguza idadi ya kura zitakazoharibika. Kwa kuwa zimebaki siku 12 kufikia tarehe 28, ukiondoa leo ambayo ni siku ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, tume inavitaka vyama vya siasa na wagombea kuendelea kuzingatia maadili ya uchaguzi na kuendelea kunadi sera zao, kufata utaratibu wa ratiba ambayo inakuwa imepangwa, kukwepa maneno ya uchochezi, kukwepa kuhamasisha watu kufanya vurugu, lakini watumie fursa hii kuhamasisha Watanzania wajitokeze kwa amani kwenda kupiga kura tarehe 28 kuchagua viongozi wanaowataka, na kwamba sheria za nchi, sheria nyingine zipo zinaendelea. Kwa hiyo hatutegemei uhamasishaji wa vurugu yoyote ile, na kwamba tumejipanga vizuri sisi upande wa tume kuhakikisha kwamba vifaa mpaka sasa hivi asilimia kubwa ya vifaa imeshafika kwenye majimbo. Tunachofanya sasa ni kuvipeleka kwenye ngazi ya chini, na vile vilivyosalia tutavifikisha. Kwa hiyo swala la kwamba vifaa vitachelewa kufika kwenye vituo asilimia kubwa halipo, na watu watakaowahi kwenda kupiga kura watapata fursa ya kupiga kura na kuondoka. Sheria za zifuatwe. Ukishamaliza kupiga kura, basi ufate utaratibu, usijichukulie maagizo yako mwenyewe. Lakini pia jukumu la kutangaza matokeo ni jukumu la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi isingelipenda kupokwa Mamlaka yake iliyonayo kikatiba na watu ambao hawana hiyo mamlaka kisheria. Kwa hiyo tunawahimiza siku chache zilizosalia mtangaze sera zenu vizuri. Sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru, haki na amani, na kwamba watu wajitokeze kwa wingi ili kwenda kupiga kura tarehe 28 waweze kuchagua viongozi wanaowataka.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.